Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Jina langu ni Atibu Musa, ni afisa masoko wa Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini, kituo cha mafunzo kanda ya Ziwa Mwanza. Lakini kwa leo ni mkalimani kutoka kwa mtaalamu wetu, waziri wa mipango ya dharura ya ghafla kutokea kule nchini India. Leo amefika hapa, ana habari nyeti kuhusiana na chuo chetu cha mipango ya maendeleo.
India, India Bombay, India Bombay.
Bwana Fabian, karibu sana.
Merisa Pugeha.
Anasema habari za asubuhi.
Umekosea, habari za saizi.
Anasema habari za saizi.
Amsura jarokereke kahani.
Ni furaha yake kubwa sana leo kujumuika nanyi kutoa habari nzuri kuhusiana na Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini Mwanza.
Merisa Pugeha chuo cha mipango.
Bwana Fabi anasema Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini kwa kituo cha mafunzo kanda ya Ziwa Mwanza kinapatikana maeneo ya Kisesa. Chuo hichi kinatoa mafunzo kuanzia ngazi ya cheti mpaka bachelor degree, lakini pia kinatoa mafunzo kwa wanafunzi wa masters degree. Kwa ngazi ya cheti, Bwana Fabi anasema tuna kozi mbili ambayo ni maendeleo ya jamii, community development, lakini na rural development planning ambayo hii ni kozi ya maendeleo vijijini. Hizi ndo kozi ambazo zinapatikana kwa mwanafunzi wa cheti, lakini diploma mwaka wa kwanza, lakini na diploma mwaka wa pili. Lakini Bwana Fabi ametukumbusha kwamba kwa shahada au bachelor degree katika Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini Mwanza tuna kozi nne. Kozi ya kwanza ni shahada ya uchumi, kozi ya pili ni shahada ya mipango ya maendeleo ya mikoa, kozi ya tatu ni shahada ya maendeleo ya jamii, lakini kozi ya nne ni shahada ya mipango na usimamizi wa miradi. Lakini kwa ndugu zetu wa masters hapa wana uwezo wa kupata masters in project planning and project monitoring and evaluation. Kwa hiyo hizi ndo kozi ambazo zinapatikana hapa Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini Mwanza.
Orokina karoki dunia dondo baroki.
Anasema kwa mwanafunzi ambaye amehitimu kidato cha nne, sifa ya kujiunga na Chuo cha Mipango basi uwe angalau una ufaulu kuanzia D4. Yanaweza kuwa masomo ya science, yanaweza kuwa masomo ya art, lakini D4 zinampa fursa mwanafunzi huyu kujiunga moja kwa moja na masomo yetu hapa Chuo cha Mipango kwa ngazi ya cheti. Kama ambavyo nimewambia, tutakuwa na kozi ya maendeleo ya jamii, lakini na mipango ya maendeleo vijijini.
Priyanka Chopra Kuch Kuch Hota Hai.
Pia anatukumbusha kwa yule mwanafunzi ambaye amemaliza kidato cha sita, basi ana uwezo wa kujiunga na chuo chetu cha Mipango ya Maendeleo Vijijini kwa kozi zetu za shahada kama ambavyo tumezitaja, na ufaulu wake ni angalau awe na principal pasi mbili tu, ataweza kuwa na sifa ambazo zitamwezesha kujiunga na chuo chetu. Tumesema tuna uchumi, tuna maendeleo ya jamii, maendeleo ya mikoa, lakini bila kusahau tuna usimamizi mipango na usimamizi wa miradi.
Nehi nehi babuji diploma.
Lakini pia ametukumbusha kwa wale wanafunzi ambao wanamaliza diploma ya pili wana uwezo mzuri kabisa wa kujiunga na chuo chetu cha mipango. Mwanafunzi huyu anatakiwa na sifa moja tu, awe na GPA kuanzia 3.0. Ukiwa na 3.0 una uwezo wa kujiunga na kozi ambazo tumeweza kuzitaja hapo.
Amsura jarokereke kahani Jekspinaki Jekspinaki kikibani.
Anatukumbusha pia kwamba mazingira ya chuo chetu ni mazuri, kwa hiyo ni fursa, yanampa fursa kila mwanafunzi kuhakikisha kwamba anafikia lengo lake kitaaluma. Tuna maktaba nzuri, tuna hosteli nzuri, tuna zahanati, lakini pia tuna madarasa ya kisasa ambayo yanamwezesha mwalimu kufundisha, lakini yanamwezesha na mwanafunzi kusoma. Kwa hiyo ukijumlisha vyote hivi vinahakikisha kwamba mwanafunzi anakuwa na uwezo wa kupata taaluma yake kwa ustadi mkubwa.
Chuo cha mipango mitano tena.
Anachokisema hapa, anachukua fursa hii kuwakaribisha wanafunzi, kuwakaribisha ndugu, jamaa, marafiki, wazazi, walezi ambao wana watoto wao ambao nao wanatamani kesho na kesho kutwa waweze kufikia malengo yao kitaaluma. Chuo cha Mipango kipo, chuo cha Mipango ni sehemu salama kwa mwanafunzi, kwa hiyo nyote mnakaribishwa.
Napenda kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Chuo cha Mipango.
Anatusalimu kwa jina la Jamhuri la Chuo cha Mipango, lakini mwisho kabisa anatukumbusha kwa wewe mzazi, ewe mlezi, ewe mwanafunzi, ewe kijana, ewe Mtanzania ambaye unatamani kufikia malengo yako kitaaluma, basi unaweza kutuma maombi yako ya kujiunga na Chuo cha Mipango kutumia website yetu ya oas@irdp@ac.tz.
Z. Lakini nje hapo kuna namba zinaonekana hapo chini, unaweza kuwasiliana nasi endapo utapata changamoto yoyote kwa ajili ya kutatuliwa na kuweza kusaidiwa ili uweze kukamilisha ndoto yako kama mwanafunzi. La mwisho la kuaga.
Takaambia watu wote wanaotaka kuja soma chuo cha mipango, hosteli ni nzuri sana. Kama unavyoona ni za ghorofa, mnakaribishwa sana. Asanteni.
E bwana, na huo ndio mwisho. Nilikuwa na bwana Fabi Genius, huyu ni waziri wa mipango ya ghafla. Na leo hapa tupo chuo cha mipango. Kubwa zaidi tulikuwa tunaangazia nini ambacho kinapatikana hapa. Tumegusia maeneo yote, tumeona kozi ambazo zinatolewa, lakini kubwa zaidi tumeona mandhari ambazo mwanafunzi atafanikiwa kuwa nazo endapo ataweza kujiunga na chuo chetu hichi cha mipango. Ndugu zangu, hichi ni chuo ambacho kipo chini ya Wizara ya Fedha, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan wameboresha miundombinu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ana uwezo wa kufikia ndoto zake kupitia chuo cha mipango ya maendeleo vijijini. Sisi tunasema kupanga ni kuchagua.
Kupanga ni kuchagua.
Asanteni sana na tutazidi kuonana katika vipindi vinavyokuja. Tutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Institute of Rural Development Planning, lakini pia tuma maombi yako kupitia oas.irdp.ac.tz, lakini pia kuna namba zinaonekana hapo chini, basi wasiliana nasi endapo na changamoto yoyote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unasaidiwa na kuweza kutatua kufikia ndoto zako kitaaluma. Kupanga ni kuchagua. Karibu Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini Mwanza. Asanteni sana.